Baada ya hao watoto wenye umri wa miaka 1, tulijifunza pia kuanzia miaka 4 hadi 6.
Dani, wewe ndio upo mbele, usipige rekodi tu, usibonyeze katikati.
Watawasilisha programu yao japo kwa uchache wao.
Tulijifunza kwa darasa letu stadi za maisha, kuwa safi na afya. Ukiamka asubuhi, unasalimia wazazi, unanawa mikono, unapiga mswaki, unanawa uso, unaoga, unabadilisha nguo. Unanawa mikono ili kuondoa vimelea. Unatumia beseni la maji ya sabuni ili kunawa mikono. Tunaoga ili kusafisha miili zetu. Tunaoga ili kusafisha miili zetu. Usafi wa jikoni. Vifaa vya kutumia kusugulia meno: mswaki, dawa na maji. Changanya vyombo vya jikoni wala vya nje. Uchanganye vyombo vya jikoni wala vya nje. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Jamani, mnasemaje kwa watoto? Sauti zao sidhani kama mlikuwa mnasikia huko. Mlikuwa mnasikia? Ndio, kwa hiyo tulijifunza zaidi sana kuhusu usafi. Kwamba tulijifunza inatakiwa watoto wawe wasafi. Ndio maana ametaja kwamba wanapaswa kuamka asubuhi wafanye usafi kuanzia kusafisha kinywa, haya pia wawe wasafi kwa ajili ya kuoga. Japokuwa wengine hawapo, kwamba tulijifunza kwamba watoto wanapokuwa wanaamka asubuhi, cha kwanza ni kusalimia mzazi. Sasa changamoto ni moja katika darasa langu ni kwamba nilikuwa nikiuliza watoto wanasema wazazi umri huu hamwapi kazi za kufanya. Umri wa miaka 4 hadi 6 kuna kazi anaifanya. Japokuwa unaweza kuona kwamba haina ubora sana, lakini kuna kazi anafanya. Kuna vyombo ambavyo anaweza akaosha, kwa mfano vyombo vya uji. Mtoto wa miaka 6 anaweza akaosha vyombo.
Bwana asifiwe. Sasa naomba ukae makini kwa ajili ya darasa la miaka 7 hadi 9. Wanahitaji kuleta kile ambacho wamewasilisha na wamejifunza. Karibu.
Katika darasa letu la miaka 7 hadi 9 tumejifunza vitu Mungu alivyoumba. Moja, Mungu aliumba nuru. Mbili, Mungu aliumba anga.
Tatu, Mungu aliumba bahari na mimea.